Nizungumze kitu kimoja, subiri ndakialo. Naomba nizungumze kitu kimoja. Moses na chef social, unajua kuna maneno ambayo inazungumza kwamba unazungumza neno sahihi ambao wakati sio sahihi. Sawa?
Nawaendekeza hao.
Na unaweza ukazungumza uko sahihi, lakini muda uliozungumza wewe sio sahihi. Ndio maana nimezungumza hivi. Naomba tuelewane vizuri. Nimezungumza hivi. Naomba chef de bureau, sawa, uwapatie wamama nafasi pale ofisini ili waweze kuweka mambo yao sawa. Wakiwa pale ofisini, sawa, kina mama watapewa miongozo. Kitu moja kibaya ambacho kiko kwenye wanajumuiya wa hapa kikubwa, tunaendaka kama tembo, atugeuke nyuma. Wengi watu tuko hivyo kwamba tunaongea tukitoka vinabaki hapo hapo,
Tunaishia hapo.
watu hawatoke nayo. Nafikiri tulivyopata mgogoro mkubwa ambao tulikuwa nao, sasa mama yetu hautasikia, tusikilizane vizuri.
Simu nayo ina déranger.
Usiweke nani, weka nani vibration, toa sauti.
Zima simu yako,
Muda
Muda unapita.
tuelewane, tuelewane. Tulivyotoka kwenye mgogoro mkubwa ulivyokuwa hapa wa mabadiliko ya uongozi, nafikiri mnajua president fukuzake mtu anambadilisha tu, wewe toka huku nenda huku, wewe toka huku nenda huku, anabadilishaga tu. Huwa president fukuzake mtu mwingine ndio akimbadilisha yeye mwenyewe anajitoa, alafu huku mitaani anasema president amefukuza. Na mnatakiwa mtambue kwamba uongozi wa CCT au ofisi ya mwenyekiti huwa haiongozi na maneno ya mitaani. Tunaongoza kutokana na uongozi structure inavyotuambia. Ni hivi, wakati wa migogoro tulisema tukimaliza haya tutakaa na kila kikundi kuwapatia semina ya namna ya kuongoza au kuongozana. Ndio ugonjwa mkubwa ambao tunao.